Wakirudi kwetu huku KMC Complex, ndio ile unasema GSM anaharibu ligi, sijui engineer ananunua mechi, hanunui mechi au GSM haharibu ligi.
Anaharibu ligi. Quality ile pale.
Quality. Yani we are talking about quality.
Quality. Yeah, quality
Young Africans wana quality, quality, quality.
kubwa sana. Kubwa.
Kuanzia golikipa mpaka namba 11.
Yes.
Ukiangalia asilimia zaidi ya 90 ya kikosi cha Al Ahly, kuna wazawa wengi wa Egypt ambao walikuwepo AFCON juzi na national team ya Egypt na walikuwa wanaanza.
Yes. Yeah. Oh yeah, sure. Right. National team. Sawa. Ndio.
Mlinda mlango Mohamed Hani, alikuwepo Marwan Atia, wote walikuwa wanaanza wale.
Yeah. Yes.
Wakina Yasir Ibrahim center back. Kwa hiyo wamecheza na timu ambayo quality yao ni kubwa.
Sawa sawa.
Ukiangalia midfield ya Aliou Dieng, Marwan Atia na Ahmed Zizo.
Yes. Sawa sawa.
Yaani hiyo midfield, yani ni complete midfield.
Very complete.
Very complete midfield.
Yeah.
Lakini angalia leo.
Wametimia.
Yaani angalia leo ambavyo walikuwa wamepoteana.
Lakini sasa
Yaani kuna time walikuwa wamepoteana kabisa mbele ya Damaro, Duke Abuya na Maxi Mpia Nzengeli.
Zizu kala sabu ile. Ndio. Yeah.
Yaani ilifika time wame match energy
Yes.
wakawazidi. Yaani wame match wakawazidi pia kwa sababu fluidity ya Young Africans kwenye eneo la kiungo ilikuwa kubwa mno.
Wakawazidi. Ilikuwa kubwa. Yes.
Yaani Damaro anafika, Duke anafika, Max ndo usiseme, yani kwa zile exchanging positions zao ziliwavuruga sana ya Al Ahly.
Duke anafika. Pachenko. Wow. Wakachanganya sana
Hadi Ahmed Zizo akala sabu pale.
Alamba
Marwan Atia mwenyewe mapema tu akaitwa nje.
nje.
Yani ilionyesha namna gani Young Africans walikuwa bora eneo la katikati.
Yes. Ipo quality pale.
Kwa hiyo quality hii ya Young Africans kwenye michuano ya CAF Champions League, quality dhidi ya kiwango hiki dhidi ya timu kama Al Ahly.
Yeah. Timu kubwa Afrika.
Yes.
Yes.
Wakirudi kwetu huku KMC Complex, ndio ile unasema GSM anaharibu ligi, sijui engineer ananunua mechi, hanunui mechi au GSM haharibu ligi.
Anaharibu ligi. Quality ile pale.
Quality. Yani we are talking about quality.
Quality. Yeah, quality
Young Africans wana quality, quality, quality.
kubwa sana. Kubwa.
Kuanzia golikipa mpaka namba 11.
Yes.
Yaani ukiangalia ni quality, quality, quality.
Yeah.
Alan Okello, Depu, Pacome Zouzoua, midfield, center backs wote.
Quality. Quality. Ubora wa juu sana.
Leo tumemwona Jobu amecheza kama fullback ya kulia, tumeona composure yake.
Full back. Yeah.
Tumeona Baka amefunga hadi goli, Baka Mwamnyeto, Djigui Diarra.
Yeah.
Kwa hiyo quality, quality, quality ndio kitu ambacho kinafanya Young Africans wanakuwa bora zaidi.
Yeah. Ipo kubwa sana pale. Yeah. There is nothing more.
Yes.
Hamna kitu kingine.
Hamna kitu kingine, ni quality.
Hamna kitu kingine.
Ya, wana quality kubwa sana. Sasa ile quality wakiileta huku ndo wanatuonea.
Ndio inakuweka eka. Ndio zinakuwa sita sita.
6, 5, 4 hizo zitakuwa kawaida sana.
So Yanga kwa quality walionayo, mimi nakwambia tena kwamba na nyingine kwamba kusubiri ashuke pale ni uongo.
Uongo.
Wadau wamfuate kule alipo.
Kama unataka mafanikio, unataka umzidi Yanga, usisubiri ashuke.
Ashuke, wewe mfuate kule.
Ashuki leo wala kesho, kwa sababu strategy zao ni za miaka ya mbele.
Ashuke leo.
Ya, kama wako mwaka ya mbele Yanga.
Wako mwaka wa
Leo unaona quality ile, ndani ya quality ile ile kuna mtu atadrop ataongezea quality nyingine.
Yeah. Yeah. Alafu unashangaa mtu ametambulishwa tena usiku mwingine. Kweli.
Yes, kwa hiyo hapo cha kufanya ni wewe kama unataka uwafikie, wafate juu, usiwasubiri washuke.
Nenda pale juu. Kwa sababu ukishuka
Washuki leo wala kesho. Hawashuki leo wala kesho. Alafu kwa sababu pia hawana jambo dogo.
washuka. Sawa sawa. Hawana shughuli ndogo
Hawana shughuli ndogo Young Africans. Wana maudhi sana, wananongwa mno.
Wana mauzi.
Wananongwa sana wale. Hawezi kukuachia.
Yeah.
Ya, kwa hiyo kama unataka wafate juu.
Wapate pale. Young Africans walibahatika kutengeneza kufika kwa sababu tunaona zile zilikuwa ni kama half chances. Walikuwa wanakuja mpaka kwenye box kubwa pale. Lakini pale mwisho kulikuwa kuna shida kidogo. Ni pressure ya game kubwa au ni nini kilimiss pale, kwa sababu walifanya mambo mengi sana nje ya goli mazuri pale nje ya box kubwa. Lakini product ya pale ndani haikuwa njema sana. Walipoteana wapi pale?
Kiukweli kweli walitengeneza nafasi nyingi sana na walikuwa na uwezo wa kufika.
Yeah.
Sio kwamba mechi ilikuwa kwamba Young Africans Al Ahly waliwabana kwa Young Africans kiasi kwamba washindwe hata kutoka na kufika kutengeneza nafasi, hapana.
Ndio. Hapana.
Yeah, Young Africans walitengeneza nafasi, walisogea juu vizuri. Kitu pekee ambacho walikikosa nahisi ni ile tunasema clinicality ile.
Yes.
Yaani wanafika kwenye nafasi lakini kuzitumia zile nafasi inaweza isiwe big chance au ikawa clear chance, ikawa ni half chance ambayo ukifanya jitihada kidogo tu inakuwa complete chance then unamaliza.
Yeah. Ndio. Utaimaliza. Inakuwa complete full chance.
Lakini ilikuwa ni ngumu kwao kufanya zile half chances kuwa clear chances na kuwa magoli.
Umemaliza. Yeah. Score, yeah.
Yeah, na walikosa tu ile clinicality kwenye game ya leo.
All right.
Yes.
Kuna namna yoyote unahisi Yanga walikuwa na pressure kwenye hii game?
Yeah, obvious pressure lazima iwepo. Kwanza wanacheza nyumbani, wanacheza na demand ni kubwa ya alama tatu. Hata mashabiki wao sidhani kama wamefurahia kuondoka na alama moja. Japo sio kwamba watakuwa wamechukia sana, ila hawajafurahi. Ya, kwa sababu haiwafevi sana kwenye matokeo ya kufuzu ukizingatia na kundi lao lilivyo na opponents wao ambao wanagombania nao nafasi. Yes. Kwa hiyo kwa pressure ilikuwepo, na pia ukizingatia wanacheza na timu kubwa, Giant wa Africa. Al Ahly ndio Giant wa Africa. Kwa hiyo obvious pressure itakuwepo. Yeah, japo sio ile ya kiwango kile cha ku lose concentration ya kuto kucheza mchezo wao, hapana. Ndio maana tumeona wamecheza mchezo wao vizuri, wamecheza vizuri, japo pressure ilikuwepo ndogo ndogo ndo ambayo imesababisha hata wakapata hiyo sare.
Yeah. Kuna kitu moja ambacho huwa unakisema kila siku kwamba Yanga ni bora. Mimi naweza nikaja.